Huwezi kuwa mwana wa nchi ikiwa huna uchungu wa nchi yako. Ni maneno yake hayati Abeid Amani Karume, rais wa kwanza wa Zanzibari, aliyezaliwa mnamo tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 1905 na kufariki tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 1972 kule Zanzibari, ambaye leo hii ndiyo sikukuu yake tunayosherekea ama kumbukumbu ya kifo chake. Shehe Abeid Amani Karume alifariki kwa kupigwa risasi. Karume aliongoza nchi baada ya mapinduzi yaliyomwangusha sultani aliyekuwa akitawala Zanzibari hadi mwanzoni mwa mwaka 1964. Baada ya miezi mitatu, Zanzibar iliungana na Tanganyika iliyokuwa ikiongozwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Baada ya muungano wa nchi hizi mbili uliozaa Tanzania, Karume alikuwa makamu wa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hii ndiyo historia fupi ya shujaa wetu wa leo, Shehe Abeid Amani Karume, aliyekuwa rais wa kwanza wa Zanzibari. Nikitoa historia hii kutoka hapa Meka Online TV, ni mimi mtangazaji wako Mwalimu Shabani Yusufu Shabani. Asante.